Movie inaanza na wanaume wawili weusi wa kisasa wakiwa wanauzwa, wakiwa wamevaa chupi za kisasa tofauti na wengine. Ni katika mnada, huku minyororo ikining'inia mashingoni mwao na eneo likionekana kama soko la watumwa la enzi hizo za utumwa. Baada ya hapo, movie inarudi nyuma kabisa, ambapo inaonyesha makaka wawili kutoka kwa mama tofauti lakini baba mmoja, yani Regis na Joe. Wawili hao walikuwa wakiishi maisha tofauti sana, kila mmoja maisha yake yalikuwa tofauti na mwenzake. Joe alikuwa ni mwanaume mweusi kabisa na ndo kwanza alikuwa ametoka jela kwa kosa la kuiba pochi ya bibi kizee, na kwa sasa anaishi na mama yake na mtoto wake wa miaka 9, na ni mtu asiyekuwa na kazi na ni miongoni mwa watu wanaolaumu ubaguzi wa rangi sana kwa kila kitu. Hata akikosa kazi yeye kwake ni ubaguzi wa rangi, ingawa hajawahi kupambana kwa nguvu kabisa kutafuta kazi. Lakini Regis yeye amechanganya rangi, yani ni half caste. Ameoa mwanamke wa kizungu na wana mtoto pamoja wa miaka 9. Na pia yeye pamoja na familia yake wanaishi katika mitaa ya kitajiri na ni mtu wa maisha ya juu, na ameajiriwa katika ofisi za serikali akiwa kama msaidizi wa meya. Siku moja Regis alipigiwa simu na mjomba wake akimwambia kuwa baba yake anafariki na baba yake anataka kuongea na watoto wake wote kwa haraka na kwa mara ya mwisho. Lakini Regis wala hata hakujali kuhusu baba yake alokuwa anafariki, kwani baba yake hajawahi kuwa katika maisha yake yote ya ukuaji wake. Ila mke wake alikasirika sana kusikia kwamba hataki kwenda. Akamwambia, nitalala na mwanaume mwingine endapo hautoenda kumuona baba yako anayefariki. Kuona hilo, Regis akaamua akubali kwenda. Siku iliyofuata Regis alipanda ndege na kwenda mji wa kwao ambako baba yake alikuwa akiishi huko. Alivyoshuka airport akakutana na kaka yake Joe ambaye naye amekuja kwa ajili ya wito wa baba yake. Makaka hao wawili ambao hawajawahi kuwasiliana kwa zaidi ya miaka 10 wakaamua kuweka tofauti zao pembeni na kuamua kuchukua taksi pamoja. Wakiwa njiani, wawili hao wanaongea mambo mengi sana, na Regis anamwambia alivyokuwa na maisha yenye utajiri, maisha mazuri na hana shida yoyote. Lakini pia Joe naye anadanganya na kusema yeye pia ana maisha mazuri sana, ana kazi nzuri, anaingiza kipato kikubwa na kumiliki vitu vya thamani. Wanapofika nyumbani, wanakutana na shangazi yao ambaye anawatambulisha kwa watoto wengine wa baba yao. Baba yao alikuwa na watoto wengi sana kutoka mataifa mengi mbalimbali, na watoto wengine wote walikuwa ni wa kike kasoro hawa wawili ambao peke yao ndio walikuwa watoto wa kiume. Baba yao akafurahi sana kuwaona watoto wake wa pekee wa kiume. Akawaambia kuwa atawaachia mali nyingi sana kwa sababu wao ndio watoto wake wa pekee wa kiume. Wawili hao wakafurahi sana, wakawa na hamu mno ya kupata zawadi kutoka kwa baba yao. Wawili hao walijua kuwa baba yao angewaachia mali nyingi, lakini baba yao akawapa document ya ukombozi wa wazee wao wa zamani. Na hiyo document ilikuwa ni document waliopewa watumwa kutoka kwa wamiliki wao. Wale watumwa waliofanya vizuri na kufanya mambo makubwa walipewa document hii na kuachwa huru na mabosi zao. Sasa ile document ilikuwa ni document ambayo mababu wa mababu wa Regis na Joel walipewa document hiyo na kuachwa huru. Lakini vijana hawa wawili hawakujali historia hiyo. Wao walitaka mali kutoka kwa baba yao. Wawili hao wakachana zile karatasi kwa dharau huku wakicheka na kusema, hiki ni nini sasa? Shangazi yao ambaye ni dada ya baba yao aliyofariki alikasirika sana. Alikasirika kwa kitendo kile, akaamua kuwafundisha adabu. Akawapiga kichawi na kuwarudisha kipindi kile cha utumwa katika karne ya 17 ambapo utumwa ulikuwa mkubwa sana. Sini inayofuata wawili hao wanajikuta kwenye mazingira wasiyoyajua, wakihangaika huku na kule. Ghafla wakaona wanaume wawili weusi wakikimbia, na nyuma yao askari wa kizungu wakiwa juu ya farasi wakiwakimbiza. Askari wale walivyowaona wawili hao wakawachukua na kuwapandisha kwenye magari yao, na baadaye wakawapeleka kwenye soko la watumwa.
Tajiri Jordan anayemiliki mashamba makubwa ya kulima akawanunua wawili hao. Akamchukua Joe na kumpeleka shamba ambako akafanya kazi chini ya kiongozi wake Henry. Henry alikuwa ni mkali sana na alikuwa ni mbaguzi wa rangi ile mbaya, na Regis alipelekwa jikoni. Wawili hao wakawa wamejua kuwa wamerudishwa kwenye maisha ya zamani ya utumwa, yaani mwaka 1780. Siku iliyofuata wote walilazimishwa kusikiliza neno la Mungu kutoka kwa mchungaji ambaye anasoma Biblia feki ambayo inasema watu weusi ni lazima wakubali kutumika kwa wazungu. Wawili hao walibishana na maneno ya mchungaji, lakini Regis akamshitua mchungaji zaidi kwa kusoma kifungu cha Biblia, maana hakuna mtu mweusi aliyejua Biblia kipindi kile. Baadaye inaonyesha Joe amechelewa kuingia shambani, ambapo Henry akampiga sana Joe mpaka akaanguka chini. Joe aliyachoka sana yale mateso ya Henry. Joe akaamua kukimbia ili atoroke, lakini akajigonga kwenye chuma na kuanguka chini, akakamatwa, akapigwa mijeledi mbele ya watu wote. Usiku ule ule Regis akaitwa kwenye ofisi ya Jordan, ambapo akasifiwa sana kwa uwezo wake wa kujua kusoma, lakini pia akaambiwa yeye ni mtumwa mwenye akili nyingi sana, na akapewa nafasi ya juu ya kusimamia wafungwa wengine na kufanya kazi pamoja na Henry. Lakini sasa upande huu mwingine ambako Joe alikuwa akisafishwa vidonda vyake na mfungwa mwingine wa kike, Rosalie. Joe alimjua Rosalie dakika 5 tu zilizopita, lakini akawa amemtamani na kumpenda sana. Akati Rosalie anaendelea kumsafisha Joe vidonda, Joe akainamisha kichwa chake na kutaka kumbusu Rosalie, lakini Rosalie akakwepa na kumwambia, mimi kuna mtu ninatamani awe mpenzi wangu, ninampenda sana Isadore, sitaweza kukupenda wewe pia. Basi Joe baada ya kusikia maneno yale akakata tamaa. Siku iliyofuata Regis alianza kazi yake kama kiongozi wa wafungwa, lakini Joe alishangazwa sana na mambo aliyokuwa anafanya Regis. Inakuwaje Regis anafanya mambo ya kizungu? Akamkosoa sana kwa kuwa mbinafsi, lakini Regis wala hakuelewa na akaamua kumkejeli. Regis aliendelea kuwa mtiifu sana kwa mabosi zake na kupeleka taarifa kila wakati kwa Jordan. Wazungu wote walimshangaa Regis kwa uwezo wake wa kusoma, lakini walimcheka sana na kumdharau kwa kuwa hawezi kupiga piano. Lakini siku hiyo Regis akaamua kuwashangaza. Akaenda akakaa kwenye kiti cha piano na kuanza kupiga piano kwa ubora mkubwa sana. Hakuna mzungu aliyeweza kupiga piano kama yeye. Wazungu wote wakashangaa. Lakini kitendo kile kilimfanya Jordan akasirike sana, maana piano ile hakuruhusiwa mtu mwingine yeyote kuipiga zaidi yake yeye. Wakamchukua mbele ya wafungwa wote na kumpiga mijeredi. Siku iliyofuata wawili hao wakaamua kukimbia. Wakajificha kwenye gari moja la mizigo la bwana mmoja Myahudi aitwaye Isaac. Lakini walipofika nyumbani kwa Isaac, akawafuata na kuambia, jamani, niliwaona kuwa mmejificha hapo. Wawili wale wakamuomba sana awasaidie, lakini wakashangaa, kwani Isaac akawasaidia, akawapa chakula na maji, kwani pia Wayahudi walibaguliwa na wazungu. Ghafla Jordan akafika nyumbani kwa Isaac akiwatafuta wawili hao, lakini Isaac akawaambia, torokeni kwa mlango wa nyuma, kimbieni haraka msije mkakamatwa. Wawili hao wakakimbia moja kwa moja hadi baharini. Wakakuta kuna boti limetelekezwa hapo. Wakapanda ndani ya boti lile na kuanza kupiga kasia kuelekea baharini. Wawili hao wakakamatwa na meli kubwa ya watumwa iliyokuwa imebeba watumwa kuwapeleka soko lile la watumwa. Wakachukuliwa na kurudishwa kwenye soko lile la watumwa walipouzwa mwanzo. Jordan akawanunua tena. Lakini baadaye walipokuwa njiani, msafara wao ulishambuliwa na kabila moja la Waafrika wanajiita Wamaruni. Wakawaokoa wawili hao na kwenda nao. Na kabila la Maruni lilijulikana sana, kwani kabila lile liliundwa na wafungwa waliotoroka na kutengeneza ngome kubwa na ngumu sana ya wafungwa waliojiachia huru wao wenyewe. Basi usiku ule waliimba na kusherehekea kwa kuwaokoa wenzao, na katika nyimbo zao waliimba kuwa wanataka kuwaua wazungu. Lakini Regis, kwa sababu alikuwa ameoa mwanamke mzungu, hakutaka wazungu wauliwe, akapingana na nyimbo za wale wa Maruni. Wamaruni wakakasirika sana, wakaanza kuwakimbiza wawili hao. Wawili hao walikimbia sana mpaka wakawashinda Wamaruni. Lakini siku iliyofuata asubuhi, wakati wanaamka, waliamka sehemu ya ajabu wasioijua. Kwa mbali wakamuona shangazi yao aliyewaloga na kuwapeleka kule. Na wawili hao walijua kuwa Huyu ndiye shangazi yetu na ndiye anayeweza kuturudisha. Wakamuomba sana kwa machozi, shangazi, tunaomba uturudishe. Lakini shangazi akakataa kata kata. Wawili hao walimuomba sana shangazi yao. Walivyozidi kuomba, shangazi akakubali, akawaambia, njia pekee ya ninyi kurudi ni kufanya yafuatayo. Kwanza, mnatakiwa mrudi shambani kwa Jordan, lakini pia mnatakiwa kuhakikisha Isadol na Rosalie wanaungana, wanakuwa na mahusiano. Rosalie ni yule mwanamke ambaye Joe alimpenda sana, lakini pia akasema mwende mkarekebishe kosa. Hakulitaja kosa gani, lakini inaonekana kosa walilotenda ni lile kosa la Joe kutaka kufanya mapenzi na bibi wa mabibi zake. Lakini shangazi akati anaondoka akawaachia kiko ya kuvutia tumbaku, akawaambia mkiyafanya hayo yote ya juu mtatumia hii kuvuta na itawasaidia kurudi. Akati wanaendelea kuwaza nini wafanye, Joe akakumbuka kuna siku alimwona Isadol akifanya mapenzi kwa mdomo na mwanaume mwingine, na akaamua kurekodi kabisa na kumuonyesha Regis. Na wawili hao wakaamini kuwa Isadol ni shoga na wakafurahi sana kwa kuwa walijua kuwa lile ndiyo kosa walilotakiwa kulirekebisha kwa Isadol. Na Joe alisahau kuwa yeye alitenda kosa. Baadaye inaonyesha wawili hao wamerudi shambani, wanapigwa mijeredi na pia wakapigwa muhuri wa moto kwenye makalio yao. Walivyorudi kwenye kibanda chao wakaanza kusuka mpango wao. Usiku huo mabosi wao walikuwa wana sherehe za harusi. Mtoto wa kike wa Jordan alikuwa anaolewa. Kwa sababu wazungu wote walikuwa bize kwenye harusi, basi Regis na Joe wakatengeneza pati kubwa kwa watumwa wenzao. Wawili hao wakaenda kuiba pombe na kuwanywesha watumwa wote walewe. Lengo lao walitaka Isadol na Rosalie walewe ili waweze kuwa pamoja na kuanzisha uhusiano. Lakini baadaye Joe naye akajikuta amelewa. Zoezi hilo likashindikana zaidi pale Joe na Rosalie walivyoanza kubusu kimahaba. Lakini baadaye Regis akakimbia na kuwaachanisha wawili hao. Wakamchukua Isadol na Rosalie na kuwaweka pamoja na kuanza kuwafanyisha mapenzi. Lakini baadaye wawili hao wakajikuta wakiendelea kufanya mapenzi. Basi kaka hao wawili wakajua wamemaliza kazi yao na sasa muda wa kuondoka umefika. Lakini kabla ya kuondoka wakaamua kwenda kulipa kisasi kwa wazungu. Wakachukua mapanga na kuingia ndani kwenye harusi. Basi wakaamua kumdhalilisha kila mtu mle ndani. Joe akaenda kumbusu mtoto wa Jordan, akambusu sana kimahaba. Na Regis akaanza kuvunja vitu na akawapiga vibao wazungu. Na baadaye Henry akakasirika, akakimbia akachukua bunduki na kutaka kuwapiga wawili hao. Regis na Joe wala hawakuwa na uoga, wakacheka, wakatoa kiko yao, wakaiwasha, wakaanza kuvuta. Lakini walivyoanza kuvuta hakuna kilichotokea. Wakavuta tena, hakuna kilichotokea. Wakaogopa sana. Kumbe ile kiko aliyowapa shangazi ilikuwa imebadilishwa na kuwekewa kiko nyingine. Kwa matokeo ya kile walichokifanya, wawili hao walifungwa kwenye keji za chuma wakisubiri kifo chao. Ule usiku wote wawili hao walilia sana. Wakaambiana mambo yao mengi ya siri, wakaambizana kuwa sisi ni ndugu na hakuna kitakachotenganisha undugu wetu. Ilipofika asubuhi, Henry akawatoa na kuwasogeza kwenye uwanja. Watumwa wote walikuwa wamesimama pembeni na kuangalia. Lakini kabla ya muda kidogo tu wa kuwanyonga, mtoto mdogo wa kiume wa Jordan, Victor, akakimbilia kichakani. Rosalie akaanza kumkimbiza. Akashtuka kuona kuwa mtoto ameanguka ndani ya mto uliokuwa jirani. Wazungu wote wakakimbilia mtoni. Basi wakati huo Isadol akaamua kuwaokoa Regis na Joe. Akampiga banzi la kichwa Henry na kuambia, kimbieni nyie, mtakufa. Regis na Joe wakakimbia, wakaamua kutoroka. Walipofika mtoni wakamwona Victor akielea, wakajirusha kwenye maji kuamua kumuokoa. Wakamuokoa, lakini pia Joe hakujua kuogelea. Basi Regis akawaokoa Joe pamoja na Victor. Jordan akafurahi sana, akawaambia, ninyi ni watu wa muhimu sana, mmemuokoa mwanangu. Basi nitawapa document na kuwaacha huru kuanzia leo. Lakini kabla hawajapokea hizo zawadi, Regis akasema, hatutotaka kama umeamua kutuachia sisi, basi tunaomba Isadol na Rosalie uwaachie pia. Jordan akashangaa kwa nini, lakini akakubali. Regis na Joe wakahuzunika sana, maana walijua wamepoteza kiko yao. Wakafikiria watapataje kiko yao ili waondoke. Isadol na Rosalie walivyopata karatasi yao ya kuondoka, wakawa wanaondoka. Regis na Joe walikuwa nyuma yao. Ghafla Henry akatokea, akavuta kiko na kuwapulizia moshi Usoni. Basi wawili wale wakajua kuwa Henry ndiye mwenye ile kiko yao waliopewa na shangazi. Sini inayofuata wawili hao wanaamka katika ulimwengu wa sasa, huku shangazi yao akifurahi na ameshika ile document original walioichana wao. Baadaye Joe anapata kazi, lakini hajaacha kulalamika kuhusu mshahara mdogo kwa sababu ya ubaguzi wa rangi. Regis anarudi kufanya kazi kwa meya. Siku moja meya akafanya kichekesho cha ubaguzi wa rangi, lakini Regis alikasirika sana, akamwambia, tafadhali usinifanyie vichekesho vya rangi, wewe ni mbaguzi tu, na mimi sio yule mtu uliyekuwa unambagua zamani, sasa nimebadilika. Sini inayofuata baadaye inaonyesha Regis na mkewe pamoja na Joe na mama yake wakifurahia. Wawili hao wakasema, ile safari yetu imetufanya tuwe karibu sana kama ndugu. Lakini watoto wao wanatoka chumbani wakibishana huku wameshika lile karatasi wakalichana. Movie inaisha ambapo makaka hao wawili wanakimbia kuelekea kwa watoto wao. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia hadithi zetu. Tutaendelea kukuletea movie mbalimbali kwenye chaneli hii. Usikae mbali sana na chaneli yako. Tuandikie hapo chini movie gani ungetamani kuiona kwenye chaneli yetu. Tafadhali subscribe.